Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Bado kuna video tofauti tofauti, na mimi nikasema si mbaya, na hakikisha zote, yani zote na kusogezea wana Together. Na hapa comment za watu ni nyingi kwenye hii video ambapo kama huyu hapa anasema kwamba kwa ukubwa wa Zuchu na umaarufu wake awe na designer wa mavazi, amshauri kipi cha kuvaa kwa wakati gani. Yakasema kwamba umeongea vyema kabisa, kwa sababu kwamba akikuwa ataacha utoto na mpenda Hamisa anavaa vizuri kila sehemu, kwa sababu kwamba hivyo hivyo anapendeza bwana, kwa sababu kwamba Hamisa ni msanii wa nini. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kiatu ukiona kina kushinda au usitoke nacho. Yakasema kwamba nikajua nimeona mwenyewe aisee, kwa sababu kwamba na huo mwendo anaotembea, kwa sababu kwamba hadi naibu na nguo zake za kitoto, kwa sababu kwamba yani hapo hakuna love. Dada anaogopa aibu ya kuachwa na kuchekwa. Kaka hana wasiwasi cause dem hana pa kwenda. Yakaza kwamba nyie kausheni makoo yenu, ila Zuchu koo lake laini, maana kila starehe anapata pesa, kwamba maana kila starehe anapata pesa. Akaunti yake imetuna. Sasa endeleeni na kuwaza kupendwa, alafu hamna hela, mna njaa tu, hamjavuka hata nchi moja, hamjapanda ndege, pesa hamna, Ulaya hampajui. Anasema kwamba simu za kwamba simu za watu credit. Anasema kwamba mama zenu hamjawanunulia hata baiskeli. Yani kila kitu akawazidi, ila nyie bado mnawaza mapenzi tu. Zuchu sio mtoto, anajua anachokifanya. Huko mtaani vibwana vyenu vinauza genge na matching na kwamba vinauza genge na vichimba mitaro vinawasariti kila siku na bado mnavisamehe. Anasema kwamba bila hata mtoko wa chipsi mayai. Sasa Zuchu asimsamehe mwanaume aliyempa umaarufu, pesa na kila kitu. Hebu acheni wivu bwana. Yakasa kwamba na vikawaletea ukimwi, wanasahau kunywa dawa, wanakuja kumpanikia dada wa watu. Kweli ni kichambo kweli kweli hiki. Ni kichambo kweli kweli. Huyu akaja akasema, huyu hapa anasema mbona anamburuta mwenzie. Huyu akaja akasema kwamba mtakufa na chuki mbwa nyie. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mimi mwenyewe saizi nataka kuwa kama Zuchu, niwe na moyo wa chuma. Amwache Mondi, amwachie nani? Huyu akaja akasema kwamba safi, watu wanasamehe marofa makausha damu huko mtaani, lakini wanamshupalia Zuchu eti amwache Diamond. Wao kuweza, hakuna mwanaume wa peke yako duniani, na wanalijua hilo, ila tatizo wanatamani wao wangependwa na Diamond Platnumz, lakini haikupangwa. Wavumilie tu na vibwana vyao fulu vikwapa. Yakaza pia kwamba kila mwanaume ana cheat aisee. Ukisema umwache bebi wako kisa anakusaliti, hata huko unakokwenda hali ni ile ile. Unatumiwa kwamba utatumiwa mpaka iwe beseni. Da, aise. Huyu akaja akasema kwamba jamani, haya mengine hayatuhusu. Huyu akaja akasema if till death do us party was a person. Huyu akaja akasema kwamba twende mbele turudi nyuma kidogo, au sikia, twende mbele turudi nyuma, au basi twende mbele. Ndugu yangu, hapo napoteza muda tu, hakuna cha maana. Huyu akasema kwamba nawakumbusha tu chama cha waandika comment, msisahau kama mliitwa inzi. So kabla huja comment chochote fikiria hiyo kwanza. Okay, I'm out.
Wanaotaka atoke kumbe wanaotaka utoke kumbe ndo hao hao wanataka waingie. Yakasa kwamba ila mavazi ya hawa wasanii Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kimemshuka shu, anasema kwamba tumtagi ni kwanza kazi kwake, akipigwa matukio atajua njia ya kutokea kula bata. Yakaza pia kwamba inzi huku kwa comment wanavyojua kumsema Zuchu, nyie nani anawafuatilia mabwana zenu hivi? Mkija mkijua wanayoyafanya wanaume zenu huko nje itakuwaje? Ila wanawake bwana, humu mtasema mahusiano yenu hayawatesi huko kwenu na bado mno hakuna mahusiano yasiokuwa na milima na mabonde. Yakasema pia kwamba jamani, tena kwenye bando langu haya, endeleeni na dharau. Huyu akaja akasema kwamba Mungu akupe hivyo vizuri maishani mwenu. Anasema kwamba Mungu akupeni vivyo vizuri maishani mwenu. Anasema Zuchu, wewe umekomaa kiakili sana. Mimi siwezi kumwacha mwanaume kiasi kwamba kisa kanichiti. Anasema kwamba nitamwacha kwa vingine. Yakaza pia kwamba ila binadamu nyie wenyewe ving'ang'anizi, sema tu basi, hamna umaarufu. Yakasa pia kwamba legends know how kwamba legends know Diamond Platnumz anafanya nini, the way she dress, mental health is real. Yakasa pia kwamba amenikera sana huyo Zuchu na likaptula lake kama muuza karanga. Yakasa kwamba mama anabwata binti sasa. Kwamba mama anasema yuko tayari hata kuingilia ugomvi lakini binti yuko huku yeye anakula bata na hasikii wala haoni. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba our very own Annie Idibia, yani you too busy proving a point, anasema than taking care of your mental health.